Nilikwenda mafunzo mbalimbali ya IDM nje, Pakistan, India, na nilipotulia mwaka 88 nikaajiriwa na World Food Program, lakini nilikuwa kwenye mradi kule Zanzibar. Nikafanya kazi kule kwa miaka 9 ndani ya ule mradi. Na unajua ukifanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa kuna experience kubwa sana unapata. Hata mwelekeo wako wa kazi ukirudi serikalini unajiuliza, wanafanya kazi vipi? Unakuwa una mwelekeo mwingine kabisa wa kazi. Kwa baada ya miaka 9, nadhani kwa mwaka 97 nikamaliza nao contract. Nikarudi serikalini, lakini kama nilivyosema nikaona hapakaliki, sioni kazi ya kufanya. Kwa hiyo nikaventure kuingia kwenye taasisi zisizo za kiserikali. Nikafanya kazi kwenye taasisi zisizo za kiserikali na ni kama miaka 3. Kule unakuwa zaidi unakuwa activist kwenye taasisi zisizo za serikali. Lakini sasa nikaona, nilikuwa nampenda sana kusikiliza Baraza la Wawakilishi kama bunge kule Zanzibar, na nasikia mawaziri wanavyojibu zile hoja, lakini ukweli mimi nafanya kazi na community huku, wananchi, na naona kabisa kwamba mambo mengine yanayosemwa kule sio yaliyoko huku. Nikaona nadhani naweza kwenda kuongeza sauti, ni wakawawakilishi wasio na sauti ndani ya baraza, niseme mambo yao. Kwa hiyo kilichonivuta kuingia siasa ni kwamba niende nikawasemee wananchi. Kwa nikauliza inafanywaje, nikaelekezwa inafanywaje, basi nikafata zile taratibu na Mungu akaniitikia. Nikapita vizuri tu. Kwa nikawa mwakilishi wa nafasi za wanawake ndani ya Baraza la Wawakilishi kwa mkoa naotoka Kusini Unguja. Kwa nikasema sasa watakao kuja na uongo hapa mimi nipo, sababu nimeshapita huko, hali ya wananchi naijua. Lakini unalolipanga Mungu anapanga lake analolitaka. Kwa hiyo baada ya kuwapa kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, nadhani baada ya wiki 2 rais akatengeneza serikali yake, nikajikuta nimekuwa waziri ndani ya hiyo serikali. Na nadhani kuna kitu fulani Mungu amenipangia cha kuwa si wa kwanza lakini peke yake peke yake. Sababu kwenye baraza lile nilikuwa mwanamke peke yangu, wengine wote walikuwa wanaume, mwanamke alikuwa peke yangu. Na kwa bahati nzuri kulikuwa na naibu waziri mwingine mmoja mwanamke peke yake. Kwa hiyo tukawa tuko wawili tu kule juu. Kwa nikafanya hiyo kazi ajira nani, appointment yangu ya kwanza nikawa waziri wa kazi, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto, na nikaifanya kwa miaka 5. Nikarudi tena mwaka 2005 kwa viti maalumu hivyo hivyo nikaingia. Nilivyorudi kwenye baraza nikawa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji. Kafanya kwa miaka 5. Baada ya miaka ile 5 kajikuta sasa nimekuwa nadhani naweza kupambana jimboni.